Biashara ya vyuma vikuukuu inapoendelea kunoga mipakani. Muungano wa wafanyibiashara wa vyuma vikuukuu eneo la Pwani, wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Francis Mugo, walikongamana ili kupata suluhu la kukabiliana na uuzaji ghushi wa vyuma.
So tumekuwa na matatizo katika nchi kwa sababu ya mambo ya uharibifu wa miundo msingi ya Ministry of Energy, Transport, kwa umekuwa pia na matatizo, na mambo hayo ndiyo yamesababisha kuwa tuweze kukutana na kila mmoja ambaye anafanya biashara ya mambo ya vyuma, tukaweze kujua tutaweza kupata suluhu ipi.
Viongozi wa muungano huo wakisema tayari wamemwandikia barua Inspekta Mkuu wa Polisi Mhandisi Japheth Koome na kutoa majina ya wafanyibiashara wanaojihusisha na uharibifu na uuzaji wa vyuma vikuukuu.
Lakini sisi kama council, jambo la kwanza tumemwandikia Inspector General of Police kumwambia tunataka orodha ya wale wote ambao wanajihusisha na mambo mabaya.
Wafanyibiashara wakishauriwa kuhakikisha kwamba wamepata leseni halali ili wasije wakatozwa faini ya shilingi milioni 10 au kifungo cha miaka 7 kwa kujihusisha na uuzaji haramu.
Watu wengi wanafanya biashara kinyume na sheria na wanajificha ficha kidogo, lakini sheria inasema kama unataka kufanya biashara ya vyuma lazima uwe na leseni. So tunawashauri wale wamekata hizo leseni, ikifika muda wa kufanya renewals wakaweze kufanya renewals. Kisha wale wengine ambao wanafanya biashara lakini hawana leseni wakaweze kuwa wamepata ile leseni, kwa maana ukikamatwa unafanya biashara ya vyuma na huna leseni, unaenda ndani, unaweza fungwa kifungo cha miaka 7 ama ulipe fine kwa serikali ya shilingi milioni 10.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa wafanyibiashara wa muungano huo eneo la Pwani Dickson Kibuu alisema lengo kuu la mkutano huo ni kuelimisha wafanyibiashara wa vyuma hivi jinsi ya kufanya biashara halali.
Wote ambao wanahusika na hii kazi ya scrap ndio tuweze kuwaelimisha wajue namna wanaweza fanya biashara bila kuharibu miundo msingi ya serikali. Mnakumbuka 2021 hii biashara yetu iliumia sana, sababu ni wakati ilikuwa imefungwa sababu ya mambo ambayo ilifanyika nchi hii.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.